Habari za muda huu?
Nzuri, nzuri.
Okay, cha kwanza kabisa umependeza.
Asante.
Sawa. Jina lako?
Naitwa Marita Ezekiel, nasoma UDSM, Bachelor of Commerce in Accounting.
Wow. Anasoma Bachelor of Commerce in Accountants. Okay. Watu wengi wamekuwa na imani kwamba kozi ya accountants ni ngumu sana. Wewe kama ambaye ni mhusika unaweza ukatuambia, je, kama kweli ni ngumu, ugumu wake uko wapi? Na je, kwa upande wako wewe unaionaje?
Aha, kuhusu ugumu hamna. Unajua kitu ukikipenda hauna mgumu wowote. Yaani mtu ambaye anaona kitu kigumu hicho, basi mtu hicho kitu hajapenda wala hana future nacho, labda sio interest yake hivyo. Accounting sio ngumu, sio ngumu kabisa, kwa sababu ukijua yani nini unakitaka kupitia hicho kitu, sidhani kama kuna ugumu. Mimi ninachowashauri ni kwamba kama wanakiona ni ngumu, basi hicho kitu sio cha kwake. Angalie fani yake au angalie kitu, yani angalie malengo yake anapotaka kwenda, atajua wapi sehemu gani ambayo ni rahisi kwake. Ya, sio ngumu.
Okay, lakini pia tungependa kufahamu hapo ni vitu gani ambavyo vimejificha, huenda kuna watu pia hawafahamu kuhusiana na swala zima la accountants.
Okay. Mi kwa mfano naongelea tu in real society.
Yes.
Ya, kuhusu accounting ni kwamba yani sisi accounting kwanza inatusaidia katika kufanya biashara advanced, yani technological. Sawa, kwa sababu sisi yani ninavyojua, nilivyokuwa nakuwa nilikuwa naona like my aunt anafanya biashara ile kama yani kawaida sana, lakini sisi huku accounting inatusaidia kwanza kukuza mtaji, kwa sababu inakupa sehemu source nyingi nyingi za kuweza kupata mtaji. Unawezaje kupata mtaji kirahisi? Pia hii Bachelor of Commerce in Accounting au hii nini School of Business inatusaidia pia inatujenga kufanya biashara zetu kwa kuchukua ku take record, kwamba ili kuangalia umefanya biashara yako kipindi hichi, umefika mwisho wa biashara yako, una calculate faida ni ipi, na katika hii faida ipi niitumie, ipi niiweke katika biashara niongeze mtaji wangu. Pia inaweza kusaidia kwamba unakuwa unaweza kuangalia position ya biashara yako kwamba imefikia hatua gani, una source asset za ngapi, yani inaweza kukusaidia, ambapo kwa kufanya hivyo, kwa kutumia knowledge ya account inakusaidia huwezi kuanguka katika biashara, kwa sababu inakusaidia pia capital, yani mtaji wako sio wa kupoteza poteza, inakusaidia kuzidi kuendeleza. Yeah.
Okay, lakini pia hapo tungependa kufahamu mdogo wetu ule ambaye anatoka huko advance anakuja chuo kikuu kwa ajili ya kusoma accountants. Unahisi vitu gani anatakiwa kuzingatia? Lakini pia je, akisoma accountants ataishia kuwa mhasibu au kuna nje ya uhasibu anaweza akafanya kitu kingine?
Okay. Yani kwa yule ambaye yuko advanced, labda napenda kumshauri kwamba a concentrate kama yani aswaswa wale wanaotoka EKA, EGM, wa concentrate sana kwa sababu wanataka kwenda kusoma accounting, wapasi masomo yao. Pia hata kama mtu hajasoma EKA, hajasoma nini, hata PCB anaweza tu akifika chuo a concentrate, ajue aim hii ndio future yangu, ajue aim iliyomleta, ajue ni masomo yake ndio sahihi hivyo. Na kuhusu swali lako la pili kwamba akisoma hivi kuna opportunity gani nyingine, kwa sisi UDSM tumerahisishiwa kwamba mimi nikisoma BCom in Accounting, Bachelor of Commerce in Accounting, naweza kufanya kazi na yule ambaye anaweza kusoma marketing, naweza kufanya kazi marketing, naweza kufanya kazi finance, yani ile financial manager, naweza kufanya kazi sehemu zote, kwa sababu sisi BCom in Accounting kwa mwaka wa kwanza tulivyokuwa tunasoma wote kwa pamoja.
Yes.
Kwa na pia hata kwenye masomo yetu tuna relate. Kwa mimi naweza kufanya kazi sehemu zote nyingi, uhasibu, naweza kufanya kazi bank, naweza kufanya kazi sehemu mbalimbali ambazo zinahusiana tu na fedha. Yeah.
Okay, asante sana, umetisha na hongera.
Thank you. Thank you.
Bye bye.